Etana Weakness in Me nachezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, na Fry tuko pamoja kwa sasa. Mgeni wangu Kui Alice ambaye yuko hapa kutupatia story yake. Aliweza kupatikana na ugonjwa kwa jina myasthenia gravis ambayo it's an autoimmune disease. Karibu sana Kui Alice.
Asante sana.
Kwa mtu mimi unajua naisikia kwa safari ya kwanza, lakini kwa mtu ambaye anawasha redio sasa hivi na anaisikia pia kwa safari ya kwanza, myasthenia gravis ni ugonjwa gani?
Can I say it in English?
Yes.
Okay. Myasthenia gravis is an autoimmune.
Okay.
It's when your body attacks itself. Yeah, your body attacks itself.
Okay.
There's no cause.
Badilisha sasa kwa Kiswahili.
Yes. Ni hakuna sababu, ni mwili yako yenyewe ina fight na the white blood cells kwa mwili yako zina fight zenyewe.
Hakuna.
Sasa ndio zinakosana, zinafanya unakuwa na hizo symptoms za hiyo ugonjwa.
Na symptoms zake ni zipi?
Sasa symptoms ni kuisha nguvu, uko na weakness in all your muscles. Macho, kufungua macho ni ngumu, kutembea, kuongea, kuchew, kila kitu inakushinda because you see all these things need muscles to be able to function. So ni muscles zote za mwili zinaanza kukosa nguvu.
Kwa hivyo ni ugonjwa ambao una attack mostly the muscles?
Yes.
Okay. Wewe ulijuaje ilikupata ukiwa na umri gani?
Ilinipata nikiwa form 3, nilikuwa 16 years. Sasa ndio nijue ni macho yangu huwa ilinionyesha. Uko darasani unasoma, sasa unaona macho yako ni kama haifunguki, na si ati unalala, mwingine angefikiria unalala, lakini wewe unajaribu kufungua zinajifunga.
Unapofuka ama macho inakuwaje? Unaweza kuona wakati huo?
Ikifunguka waweza kuona, lakini unaona double double, double vision. Hivyo. Hiyo ndio kwa symptom ya kwanza, na kuandika. So nikijaribu kuandika, my hands get tired easily. Yes.
Wow. So ilikuwaje? Ulienda hospitalini, ilibidi uende uache shule?
Sasa shida ni diagnosis, especially huku Kenya ina take time. Juu hiyo ilikuwa second term. Nikaenda hospitali first nikatreatiwa ni kama ni arthritis, tena nikatreatiwa a different thing. Mpaka hadi vile ilifika third term nikashindwa kabisa kuendelea shule juu sasa sikuwa natembea. Nikiketi hivi kwa kiti kujiinua ni shida, huna hiyo nguvu. So nikarudishwa nyumbani. Sasa nikakuja, hiyo time tulikuwa tunaishi Eldoret. Nikatafutiwa daktari Nairobi. So nikaona three different doctors mpaka wa mwisho ndio akanidiagnose hapa Hill Medical Center, akatuambia it's myasthenia gravis.
Okay. Okay.
But before that tuko tumeenda kaa kwa daktari kaa 10, huyu anakuambia hivi, unajaribu dawa hazifanyi, hivyo hivyo.
Okay. Iliweza vipi kuathiri maisha yako? Uliweza kumaliza shule pengine?
Sasa vile nilitoka hiyo form 3 nikaenda form 4, nikaenda day school ndio nikuwe karibu na nyumbani because of symptoms kuwa on and off ya medication na kukuwa na close monitoring.
Medication pia.
But ina affect life ya mtu, one, because of acceptance. It's very hard juu life yako yote ina change. First of all, mimi huwa sivai heels. Kuna places huwa siwezi enda, kama sasa unaona kama mtu anaishi fifth floor huwezi enda, hawezi fanya vitu kama hiking. Life yako yani inakuwa a bit different. Kutembea distance mrefu hauwezi. Zile kazi kazi ndogo za nyumba, kuendesha gari unaweza na pia hauwezi.
Kuendesha gari?
Ukikuwa na ka weakness hauwezi because uta cause accident.
Okay.
Sasa unataka ile time uko fully uko sawa, because kuna time unakuanga sawa hata wiki mzima hakuna kitu unasikia. Sasa hivyo
Kwa hivyo kutoka ikupate umekuwa on medication permanently.
nimekuwa on medication permanently.
It's okay.
The hiyo myasthenia gravis haina cure. Hiyo ndio kitu ya kwanza mtu huwa anaambiwa, haina cure, una manage symptoms, unazifanya zisikuwe too much, na unaweza manage hadi ureduce dawa, unameza kadogo sana.
Okay.
Na kuna ile wakati sasa ubaya ya myasthenia yaweza tulia vizuri hata mwaka mzima uko na symptoms very minimal, tena ilipuke tena, kitu kidogo tu huwa ina trigger.
Okay. Umekuwa nayo kwa miaka mingapi sasa hivi?
This is hii sasa 2020 itakuwa 15 years.
What? Wow. Are you married?
Yes, I'm married.
Okay.
Yes.
Okay. Imeweza kuathiri maisha yako chumbani pengine?
Yes na no. Juu sasa before niolewe nilikuwa nimemuexplainia bwanangu vitu vile zitakuwa, vile huwa zinakuwa. But sasa after one year of marriage ndio nikakuwa na the worst relapse. Sasa siwezi fanya kitu, kupelekwa toilet, kurudishwa, kuoshwa, kufanya kila kitu. But yeah, alikaa tu akazoea, akaendelea.
Okay. Wow.
But hata kitu huwa ina affect mtu sana ni the people you live with, because of how they care for you and love you, it's easier.
But the people outside are the ones who judge. Wale wa nje ndio first of all wanasema, wanaona ni kama we ni mzembe na mtu haelewi. Haufanyi kazi yote, haubebi mtoto wako, sasa mtu ana assume yule ni mzembe.
Okay. Una watoto ngapi, Koi?
Wawili sasa.
Okay. Ilikuwaje kubeba mimba ilikuwa vipi?
Mimba ya kwanza ilikuwa na changamoto mingi. Sometimes unakuwa uko weak, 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 na sasa mpaka we mwenyewe unashtuka, sasa nikiwa hivi nitazaa aje? But sasa ukiwa na mimba na uko na myasthenia inakuwa considered high risk pregnancy, so we utatumia pesa more than the normal person akiwa pregnant, alafu care yako itakuwa a bit more intense. Visits zako za hospitali ni mingi kushinda za huyu mtu mwingine, alafu huwa unaona daktari wawili, unamwona gyna na unamwona neurologist.
Okay.
So unaangaliwa na daktari wawili.
Okay. Malezi yako imekuwa vipi? Umeweza kulea mtoto wako, umeweza unamwosha mtoto wako, unalisha mtoto wako. Unajua tena mwanamke anapopata mtoto kuna ile 6 months, unataka ile baada ya weaning, okay, kuna kumnyonyesha mtoto, kumshika mtoto wako. Imekuwaje malezi?
Mtoto wa kwanza ilikuwa ngumu sana sana juu after nimepata mtoto wa kwanza weakness ikarudi yote, so sikuwa namuosha, na si ati hautaki, and unajipata there are times you're talking to someone and they explain to you, you know, when I was washing my baby she did this.
Yeah.
But it gets to a point you're so embarrassed, and it's not your fault to say I don't wash my baby. I did not wash my firstborn even one day, and it broke me. But sahi hata huyu mwingine simuoshi juu ya hiyo kuogopa, but hii juu nilizoea ile ingine sioni nini, but it's at first I was feeling embarrassed juu nikikaa na watu wanaosha, mimi huwa tukienda mahali ni bwanangu alikuwa anabeba mtoto, mi natembea. So watu don't stop to think mbona iko hivi, watu wana assume tu. But sasa sahii nimezoea kidogo, it affects you so much emotionally.
Really? Okay.
Yes.
You feel like you're not fully there for your child.
Yes, because kuna wakati mtoto sasa akianza kuwa mkubwa, msichana wangu ni mzuri sana, nimekuwa na msichana mmoja tangu huyo azaliwe na bado ndio ako sahii.
Okay. Wow.
So ye anamchezesha, anamrusha, so mtoto akikuja kwako anataka the same na wewe hauwezi.
You can't. Yeah.
So there are times as much as unajua in future ataelewa, una feel you're not a mom enough for this child.
You're missing a part in your child's life.
Yes, you're not giving her what others are giving her.
Okay.
Na hiyo tu unajua mtoto anataka tu kuchezeshwa, hana mambo mingi.
Do you beat yourself up?
Sometimes, but I am grateful juu napata dawa, lakini si ati inamaanisha juu niko grateful. Sometimes bado huwa nauliza why me, because kuna wakati nikiwa na mtoto, rafiki yangu pia akiwa na mtoto akaniambia tuende lunch wote na watoto wetu. So mi nikadanganya vile siwezi toka, niko busy, but in real sense ni juu itabidi either niende na msichana wangu wa kazi ama niende na bwanangu, na unaona ni girls na watoto wao, but sasa mimi siwezi kuwa hivyo na mtoto mahali juu sitaweza peke yangu, sitambeba, sometimes kumchange diaper inakuwa ngumu.
Yeah.
Yeah, so you do beat yourself up, you feel like you're less of a mother, but unazoea.
Okay. Wow. Ugonjwa wenyewe unaitwa myasthenia gravis.
Yes.
Kui Alice ndio mgeni wetu siku ya leo, anasema amekuwa nao for the last 16 years. It's an autoimmune disease, na baadaye kidogo atakuwa anatuelezea anatarajia mtoto wa tatu. Really? Is she done? Na changamoto za gani zingine ameweza kupata katika maisha yake akiwa na ugonjwa huu. Okay? Na unasema kwamba haina tiba.
Haina tiba, unafundishwa ku control symptoms.
Ikikupata ndio basi.
You have to control symptoms.
Okay.
Yes.
Okay. Una swali kwake 22494 nambari yangu ya SMS, 0204445975 nambari yangu ya simu. I tell you, ingekuwa ni mwanadamu anatoa, ingekuwa ni tabu unakosa. Anaitwa Nadia Mukami, Maombi. Inachezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Nafurahi kwamba tuko pamoja. Niko naye Kui Alice ambaye leo yuko hapa kutuelimisha na kutujulisha kuhusu ugonjwa huu kwa jina myasthenia gravis. Naisema sawa eh?
Yes.
Okay. Ulikuwa umetuelezea hapo awali changamoto ambazo umeweza kupata baada ya kupata ugonjwa huu ukiwa teenager 16. Pengine ungetuelezea kwa mtu anasikiliza sasa hivi. What is it? Is it ugonjwa ambao unarithi? Unakujaje yani kwa ufupi?
Oh. Myasthenia si ugonjwa yenye inatoka kwa familia, si hereditary. Ni hiyo inakuattack to you wewe mwenyewe as an individual. Weza kuwa hata wewe peke yako kwa familia yenyu yote ndio uko nayo. Juu ni mwili tu yako vile imewekwa itaanza kupigana na yenyewe.
Okay.
Na hawezi ambukiza mtu. Siwezi kuambukiza.
Sio, okay. Changamoto gani kubwa umeweza kupitia dadangu ukiwa na ugonjwa huu sana sana katika ndoa yako?
The biggest ni when ni bibi ya mtu una feel like you're not good enough. Juu sasa sema for example uachwe nyumbani on a Sunday, msichana maybe ameenda, ama Saturday, na ukuwe bado uko na wasikia vibaya kabisa. Sasa itabidi bwanako ndio amepika, amekusaidia kufanya kazi zote. Na kuna wakati uko very weak, your husband has to maybe wash you. Mimi nimefika hapo kuoshwa, kupelekwa choo, kuinuliwa, kurudishwa kwa kitanda. Na sometimes hiyo weakness inakuaffect to an extent. Sasa nikisema muscles ni muscles zote. So ukiwa kitandani utaka kwenda choo, kama haja ndogo itatoka tu juu muscles zako haziwezi funga, hazijui, hazina hiyo nguvu ya kufunga. Sasa unaona kama wewe ni bibi ya mtu na vitu kama hizo, it's embarrassing. Na hiyo inakufanya ufeel ni kama you're less of a person. Pia unajua wa compare na watu wengine.
Okay. Wow. Na mume wako, unasema mlipatana kama amejua hali yako. Mmeweza kupata support system, pengine ameenda counseling ili kuweza kuelewa vizuri zaidi? Na unajua ndoa, tuseme kweli, ina changamoto zake, kwamba kuna siku mnakosana mwelewani, na tuseme you get an attack where unashindwa hata kwenda kwa chooni kwenda kujisaidia.
Yeah. Yeah.
Mmeweza kupata ushauri gani ama support system gani ya kuweza kuwasaidia?
Oh, for sasa kama sisi, I think juu sisi tulikuwa marafiki sana kama 4 years, alikuwa ameiona pia akiwa rafiki yangu. Lakini wajua sasa kwa ndoa ni first hand, sasa anaiona kabisa, alafu ako na mimi 24/7. I think kitu ilitusaidia ni juu akiwa rafiki yangu nilikuwa nimemwambia vile vitu sipendi nini. Yeye hata tukiwa tumekosana aje, kama mi ni mgonjwa, hata kama nimemkasirisha aje, atanihudumia, atanichunga. And then in our fights, the fact that I'm different, my health haijawahi kuwa issue, hajawahi nifanya nisikie ni kama niko tofauti. So hata kama nimemkasirisha, hawezi sema kitu kuhusu health yangu, atadeal na shida bila kukufanya ufeel health yako pia inaongezea.
Yeah.
Alafu kuna hao watu ambao wako kwa relationships na unasikia mtu anakwambia uko na bahati nakupenda na uko hivi. Yeye hajawahi. Hiyo it's a non-issue, haijawahi kuwa. So I think hiyo ni kitu ingine. Yeye ananiangalia tu mimi kama bibi yake vile alinioa. Hizi vitu zingine anaziangalia kaa challenges.
Okay.
But mimi nimeenda counseling because of accepting. Vile 2017 nilirelapse pia nilirudi tena ni kama bado sijai accept. Sasa tena nikaenda counseling. Yeye nadhani maybe yeye huongea na marafiki zake. Wajua mwanaume lazima akuwe tough.
Kweli. Okay. Unafanya kazi?
Ninafanya kazi na biashara yangu inaitwa Gadget World, nauza masimu hivyo.
Okay. Unaweza kuketi kutoka asubuhi mpaka jioni?
Wakati mwingine naweza enda hata wiki 2 nimeenda, lakini ile wakati siwezi, siingii, na kama siwezi naingia mpaka saa 8 natoka.
Okay. Una swali kwake Kui Alice? Nambari yangu ya SMS ni 22494, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Tuseme kweli Alice, ni kwamba kuna marafiki, kuna watu kutoka familia ya mume wako, na mara nyingi people judge.
Sana.
Okay. Umeweza kuona chochote kutoka kwa familia ya mume wako? You know, a vibe, you know, a vibe, you know?
For ile familia yake, dadake, mamake, I think before tuoane aliwa explainia. Juu ile hata wakati wa kwanza nilipelekwa huko, vile walinitreat niliona ni kama wamejua, na wao hawajai nionyesha hivi. Extended family hata yangu huwa wana judge, hata wale wenye ni wetu. But hii close huwa wame accept, Na wananitreat vizuri. Lakini pia tuko na extended family, hata side yangu wenye bado huwa wanasema huyo bwanako anakubembelezanga sana. Wajua? But hiyo inakuanga kwa wale wenye sasa ni extended, lakini kwa yake vile nilifika huko alikuwa ameshawa explainia.
Kwa hivyo ni kitu anajua kabisa. Okay. Kwa hivyo unasema hata ni baraka kupata ujauzito na kuweza kuzaa na kubeba ile mimba mpaka.
Sana. Mpaka mwisho.
Yes.
Juu kama ya kwanza ilikuwa na mambo mingi sana. Ya pili nilibadilishiwa dawa, lakini ya kwanza nilibeba on different medication, ilikuwa na changamoto mingi sana.
Okay. Safi. Tunapokea maswali. Rosie ukiwa Ileho, mambo vipi? Swali lako? Simu yako inakata? Simu yako inakata, unasemaje?
Ningependa kuambia mgeni pole, lakini ningependa kumwambia yeye peke yake ugonjwa pia kuna dalili hiyo shida.
Okay. Kidogo nilikuwa simpati vizuri. Martin ukiwa Webuye?
Martin nikiwa Webuye. Sasa nilikuwa naulizia hivi dadangu, ni shida gani huchangia haswa sana mtu kupatana na haya magonjwa? Na
Unaulizaje ati ni shida gani?
Zinachangia.
ni kitu gani hutokea ndio mtu apatane na haya magonjwa? Na pili, ni wanadada tu wanapata ama ni mtu wa kiume pia anaweza pata mtu kama mimi?
Okay, sawa, utajibiwa. Kaka Dan?
Habari ya mchana Masawe Japanni.
Mzuri.
Kwanza mimi nataka nimwambie huyo mgeni wetu hapo studio kwamba hakika Mwenyezi Mungu anampenda. Ndio maanake akampatia ile ndoa ambayo hakika hata akijaribu kukosea bwanake, bwanake hataki kuangalia shida zake, anampenda tu vile alivyo, Mungu anampenda.
Kabisa.
Alafu sasa swali ningependa kuuliza, by the way, sijui kama ashaipata na mtu ambaye ako na shida kama yake na akajaribu kumhamasisha ama kumtia moral kutokana na hiyo ugonjwa. Ni Kakadani kutoka Kitengela.
Asante, tuko pamoja. Jane ukiwa Machakos?
Habari yako Masawe?
Mzuri.
Nataka kumuuliza dadangu, wakati wa kujifungua huwa anajisaidia aje?
Okay.
Hiyo ugonjwa.
Yaani wakati wa kujifungua unamaanisha nini? Kujisaidia aje ama jinsi anavyozaa?
Wakati wa kuzaa unajua ni lazima mtu awe na nguvu za kusukuma mtoto.
Kabisa, kabisa. Okay. Okay, utajibiwa mamangu in a short while. Asante sana kwa simu yako. Kevo ukiwa Kangemi?
Hello Maureen.
Fiti, swali lako?
Sawa poa. Swali yangu ni kwanza namwambia pole sana. Swali yangu ni hii kati ya alinisikia akisema kitu kama macho. Saa sometimes sisi wengine tunasikianga ukiwa na umepigwa na baridi kidogo mahali kwa mteremko hivyo unaona macho inalia ama kitu kama kibaya ama macho inaanza tu na kuanga dalili ni hiyo.
Masindo ukiwa Vumilia?
Sasa jamani, mambo vipi?
Fiti.
Mimi ningeambia kwanza, ningependa kuambia mgeni pole sana.
Okay.
Mimi swali yangu ni ile. Pia ako marafiki wake wamemchukulia hali ya kawaida tu ama wamemtenga?
Okay, Mkombozi?
Yes, Masawe.
Vipi?
Poa sana. Sasa mimi nauliza, hata mimi sometimes huwa naamka napata kiungo yaani nimetoka. So naweza kuwa na shida kama hiyo na nikitaka matibabu naweza kama wapi?
Okay, haraka upesi. Jen alikuwa anauliza jinsi ya kuzaa. Watoto wako umejifungua vipi? Maanake kuzaa si rahisi kweli.
Si rahisi. For me vile niliadvisiwa na daktari wangu, waliniadvise nifanye C-section. Sasa mimi sikuwa na huwa singoji labor, singoji hiyo kazi ngumu. Sasa nina C-section, sasa wajua haina hiyo, haikuhitaji nguvu. So mi naza C-section.
Okay. Marafiki zako wamekukubali? Una marafiki? Ulipoteza marafiki pengine?
Marafiki, sasa kitu nzuri na kukuwa na ugonjwa, utajua wale wa ukweli na wale wa kupitia tu. Mi nina marafiki wachache, which is a good thing because kama sasa 2017 ndio ilizidi sana na sio nilikuwa mtu mkubwa, nilikuwa nisha acquire marafiki wengine wa huku ukiwa mkubwa. Wengine walienda, lakini wale wenye wanakupenda juu ya Wewe walibaki. Na wengine huwa wanaenda, ni ukweli.
Kaka Dan alikuwa anauliza kama umeweza kuhamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu, na so far hapa Kenya ni watu wangapi, idadi ya watu ambao wako na ugonjwa huu wa myasthenia ni kama watu wangapi kwa jumla?
Sahii ni kama watu 18 20, juzi tulipoteza mwingine. Sasa sahii tuko na society inaitwa Myasthenia Gravis Society of Kenya. So kwa hiyo society tumekutana watu wengi, tuko na members, na sasa hiyo ndio huwa tunasaidia watu. Bado hatuna funding ama anything, but si wenyewe huwa tunachanga. Tukiwa na mtu mgeni tunamsaidia kupata, tunamwambia aende wapi hospitali, dawa zanunuliwa wapi, hivyo.
Okay. Ni ugonjwa ambao unapata kina mama zaidi ama unapata wanaume, and what's the care?
Inapata both wamama na wanawake na wanaume, lakini wanawake ni more.
Okay.
Yes.
Why is that, by the way?
Hivyo tu, because walisema because of hormonal changes.
Okay.
Hivyo ndio huwa wanatuambia.
Okay. Kui Alice leo akitusimulia story yake, kuhamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu wa myasthenia gravis. Una swali kwake, tuna dakika kidogo, unaweza kuwasiliana nami 10 minutes, itimu saa 8 mchana. Nafurahi tuko pamoja ikiwa imesalia dakika 8 timu saa 8 mchana. Niko naye Kui Alice ambaye anaugua ugonjwa wa myasthenia gravis. It's an autoimmune disease ambayo mwili yako, your body fights itself. Okay, na anasema kwamba it's a terminal illness, kwamba haitawahi kuisha hata safari moja. Na yuko hapa kuhamasisha watu wengi. Unasema sasa hivi mko na kundi lenyu ambalo lina watu karibia 18 ambao wana ugonjwa huu.
Yes.
Okay. Kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, unajua kuna watu wengi baadhi wanauliza hili swali, je, ni ugonjwa wa ukoo? Okay. Na nafikiri umekanusha hapo awali ukasema si ugonjwa wa ukoo. Kwa mtu ambaye unamsikiliza sasa hivi ni mwanamke ana watoto wake, ndio amejifungua, amepata kupata watoto, unaweza kumwambia nini? Maanake tukianza kipindi niliona hapo awali kidogo ni kama your eyes got blurred. Yeah.
Kwa mtu mwenye amejifungua mtoto ningemwambia, you as a mother, you're doing enough. That is, nikivile nilipata mtoto wa kwanza, hiyo ndio kitu sikuwa najiambia more. You're doing enough. By just being there na kujikaza, umeamua utamlea, whether unasaidiwa 24/7, ile wakati unasikia vizuri kidogo, hiyo ndio time yako na mtoto, but you are doing enough because wewe hauwezi na hauwezi. Sasa don't beat yourself. Hata kama wamshika 1 hour in a day, hata 30 minutes in a day, itabidi tu uaccept that is the much I can give.
Unaweza kucheza na watoto wako pengine.
Wakati mwingine najua sasa kitu fani, mtoto wangu wa kwanza naye akakuwa pum pum. Sasa hata kumuinua inakuwa ngumu kabisa.
Inakuwa ngumu. You know, mtoto anaweza kuambia mami bebe, me have a 3-year-old bebe and we're in the house.
Kwanza
Unashindwa bebe wapi wewe, si utembee. Yeah.
kuna siku tulienda kanisa kitambo, PCA, hata singe mention lakini sha mention.
Yeah.
Sasa wakasema watoto waombewe. Sasa bwanangu akachukua mtoto akambeba. Madam mwingine, I think ni Asha, akakuja penye nilikuwa nimekaa akaniambia, unajua wewe ndio unaona wamama ndio wampeleka watoto, wewe ungepeleka. Wewe nilibadilisha hiyo kanisa juu ya makasiriko, lakini
Hii ugonjwa haitaki makasiriko.
haitaki makasiriko. In my heart I felt like God has let me down so much, even in his own house people are judging me na si fault yangu.
Yeah.
Like nilikuwa nashindwa, hangenipea tu hiyo niweze kumbeba nimpeleke, wajua, juu kila mtu haelewi. Unajua pale kanisani unaingia, bwana yako ndiye ambeba mtoto, mnatoka ni yeye anabeba, wewe unatembea tu akaa tu slay queen. So ningeambia mtu don't listen to people. Wewe wajijua, wewe enda tu.
Kui, nikikuangalia uko na machozi kwa macho yako. Do you feel pity on yourself? Unajihurumia mara nyingi?
Yes. Na pia ninakuwa na anger because you don't get to live the full life enye wewe ungetaka. The word we use to advise people ni adjust to what you have. Wajua, wewe waweza taka kwenda so much, but sometimes unaambia mtu adjust to what is there. Sasa kama kuosha mtoto, it's everyone's dream kuosha mtoto wake, but sasa unajua unaambiwa adjust to what is there. We wacha usaidiwe, but deep down huwa unajihurumia, unasikia vibaya na hasira, hasira kwanza.
Really? Why? Na umeenda counseling?
Counseling nayo ukiwa pale unaamini kabisa utaiachilia, but once in a while unakuwa unaona mtu mwingine amepost ama mtu anasema, sasa unakumbuka tena hauwezi, hasira tena inarudia fresh. Sijui kwa nini, juu kama mi huwa nasema nimeaccept, lakini inafika mara nyingine nasikia ay, hapana, it's not supposed to be like this, why just me? Na yetu ulikuwa umeenda vizuri sana ukifikiria umeaccept, so bado mtu ukuwa na low moments.
Your sexual life?
My sexual life is not affected per se, only that when the symptoms are many, hata hiyo psych hakuna, yeah, hawezi.
Hawezi. Yeah. Okay.
Pia mwenye partner wako hawezi kuwa anaona hautembei, hausongi.
Surely.
Sasa atasema takuhurumia, wacha huyu tu alale.
Surely, surely. So tuseme kwa mwezi unaweza kupata bout kama mara ngapi?
Kama hakuna symptom, hata kila siku, lakini kama kuna symptoms, those 2017, there was a time you would even go 2 months because of how things were. Things were very bad for me. I think for me that was my lowest moment.
Okay.
That's the one time I thought kabisa kabisa God has refused to listen. He does not want anything to do with me.
Okay. Mama, baba wanasemaje?
Wote wako wao ni very supportive juu sasa hao ikianza nilikuwa nao, na vile nimekuwa hivi mtu mkubwa nimekuwa nao, au tu wao kuwa supportive because sasa kama sahii nimeolewa, the much they can do ni kutuombea tu juu sasa niko kwa someone else's hands, niko kwa nyumba yangu.
Uko kwa nyumba yako.
But wao hata my in-laws, my parents in law, wao wako very supportive.
Okay. Pengine una ndugu zako, dada.
Niko na dada watatu, mawili ni mapacha, wamemaliza tu form 4.
Oh, okay.
Then dadangu mwenye ananifuata. Dadangu kwanza, we are very close. Yeye kuwa there ni kama emotional support juu hiyo wakati huwa nikianza kusikia vibaya mi huwa siongei na watu. I'll keep to myself. Hata ninaweza kuwa nimeenda hospitali mara mbili ndio nitaambia watu, na by then nilikuwa mgonjwa sana mpaka nikarudishwa hospitali emergency. Sipendi kuambia watu cause na feel ni kama unawa burden. Unajua kuna time inafanyika so frequent every week every week mpaka unaona una burden mtu. So unanyamaza tu, but them they are supportive the best way they can, because with myasthenia the best you can do is be there for someone emotionally. Once in a while, maybe financially. It's also very very expensive. Na sasa kukusaidia ile unaambia mtu nafaa kwenda kununua hizi, utanichukulia hivyo, kazi kaa hizo.
Okay. Ugonjwa huu ina gharama kubwa.
Sana sana.
Okay.
Ukiwa na myasthenia diagnosis pekee waweza kuwa umetumia up to 250, na kama hauna insurance mzuri,
250,000.
yes, sometimes uenda waandikiwa test zinakuja hata 100,000, na hiyo sasa bado ni process ya diagnosis. Ikifika ni dawa, kama penye mi niko sahii na sasa mi niko stable, natumia karibu 10,000 kila mwezi kwa dawa. Hiyo ni dosage ya very stable person. Kuna hao ambao wanatumia up to 25, kwa sababu sisi wote hatutumii dawa same.
25,000 kwa mwezi.
25,000 kwa mwezi.
Okay.
Kuna hao watu wako na insurance, kuna hao hawana insurance, hata hawa afford kulipa insurance. Hizo dawa hazikavwi na NHIF. Yes.
Wow. How have you managed?
Kujikaza tu, lakini sasa unakuwa na insurance. Alafu
Maanake unajua Kenya unapokuwa mgonjwa unajua unaweza kurun bankrupt kabisa, yaani pesa zinakuishia.
kabisa kabisa.
Yeah.
Pia kitu nyingine, sahii ndio tunajaribu kusukuma NHIF. Ukiwa na myasthenia, there are different types of treatment. Kuna dawa na kuna surgery. Surgery inafaa itoe hiyo kitu yenye inatoa antibodies, which is normally on your chest, inaitwa thyroid gland. The surgery is very expensive also. But kuna hao wengine wachache wamelipiwa na NHIF, unafuatilia kabisa, but huwa hailipi frequently. Hiyo ukifanyiwa hiyo surgery si ati utapona, symptoms zita reduce, utabaki kwa dawa. Alafu kuna wale tunatumia tu dawa pekee. Alafu sasa kuna wengine wanatumia another type of treatment inaitwa rituximab. Hiyo session moja na unafaa kuwa na sessions kaa nne ni 200,000. So unaona kama ni session nne ni 800,000. Na hiyo si kukuponya, ni kureduce your symptoms. Yeah.
Maanake ni ugonjwa ukikupata hauna tiba.
Alafu lakini pia sasa yaweza tulia hata mwaka moja, wameza dawa mpaka una reduce, wameza kidogo, then tena irudi.
Oh really?
Hiyo ndio shida.
Okay, okay. Safari ya mwisho umebeba mtoto wako ni lini?
Nimejifungua 6 weeks ago.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo saizi bado unaweza kumbeba.
Sahii bado naweza kumbeba.
Unamsafisha sasa hivi, maanake you look strong kwa wewe kuweza kufika ndani ya studio.
Yes, yeah.
Umeweza kutembea.
Sahii bado simuoshi. But this time round I'm more accepting.
Oh dear.
Yeah. But nina msichana mzuri ndiye ananioshea. But this time round I'm more accepting.
I'm so sorry.
Yeah. Sometimes I tell myself, if I really love my child, I should not risk it. Let me just let someone help me because I'll be putting his needs first. Juu sasa naweza enda kumwosha, juu sahii kama sahii amefikisha kilo 5. Na kitu happen, you never know. So by letting someone else help me, it shows that I love him. At least that's what I was told in counseling.
Yeah.
Yeah.
I'm so sorry, Alice.
Ni sawa.
I'm so sorry. All the best.
Thank you so much.
Sijui kama una support system yako other than your husband and your family.
Yes, I have. And now even the Myasthenia Gravis Society of Kenya, we are like a family these days.
Okay. Oh, wow.
We even have days where on our WhatsApp group, it's just for ranting, the bad day you've had, how people have treated you badly huko nje, vile mtu amekuongelesha vibaya. And it helps also knowing I'm not the only one.
Yeah.
Yeah.
Okay. Wow. Thank you, my dear, for sharing your story.
Thank you so much.
Okay.
Asante.
Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia sasa mpaka kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Jumatatu pia ni siku. Let's do this again. Thank you, people.